Naam mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Naam, naona ndo mnarejea hivi.
Ah, si tumeshamaliza kazi yako kule.
Naam.
Yaani kila kitu kimeenda fresh, yani jinsi unavyotaka tulime, tumelima, tumekatua, tumefua, majani yote tumezoa. Yaani pale ukienda mwenyewe utaenjoy, yani utafurahi yani.
Sasa
Si unajua mili sio mili ya bure bure yani, mili ya kazi yani.
kweli? Ah, sasa nashukuru sana kwa kazi kama umeifanya vizuri. Mimi binafsi nashukuru.
Mimi nafikiri tumemalizana mzee.
Huyu bwana unaonekana kwanza, unaonekana mpiga kazi sana.
Huyu jamaa si Msukuma, huyu Msukuma analima sana, analima muda mwingine mpaka anasahau kurudi nyumbani, arudi anashinda huko shamba, anaamka analima tena, basi hivyo tu yani.
Tabora, Mwanza, Shinyanga.
Hamna mzee, mi Mzigua wa Tanga huku milimani huku.
Naam. Ah, basi uko vizuri basi.
Yaani hata ukija pale kijijini kwetu pale ukiniulizia Mrisho Bigo, ah mzee umenipata yani.
Sasa. Sasa vipi jembe?
Ah mzee, ili jembe hili kuna kazi moja ninakufanya hapo kati hapo. Sema nitalirudisha kule kule.
Ah, na ile mengine mmerejesha sehemu yake.
Yale mengine mzee tumeweka pale pale tunapowekaga.
Ah, okay. Basi sawa.
Basi haya.
Haya, mimi nashukuru bwana.
Haya inshallah.
Kwa hiyo baadaye jioni utarejesha.
Haina tatizo.
Naam.
Yaani kutokana nimechukua mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu, litarudi kama nilivyolitoa.
Naam.
Faa sana huyu. Tena anaonekana uko mahili haswa katika masuala ya shamba. Lakini huyu Tabe huyu na mwenzie huyu nani huyu? Tena huyu ndo kabisa anaonekana shalobalo shalobalo hivi. Huyu Mzigua huyu, huyo ndo ananifamia huyu. Atanifaa kwenye mambo yangu. Safi sana.
Shem. Shem. Shem njoo.
Msiniambie Mlisho wangu kapata matatizo.
Mlisho amedondoka.
Kadondoka? Ilikuwaje?
Njoo tukamuone.
Ni lazima niumie kwa sababu nilikuwa nimeshamzoea mume wangu, mwagombana, mwafokeana, lakini unakuwa uko kwako. Ndugu zake walikuwa hawajui kama kuna ndugu yao hapa, na ndo alikuwepo. Sasa hivi kaondoka, nategemea nani atakayekuja kunisaidia mimi? Kafa lini tu, ila anaanza kuuliza hii nyumba imekuwaje, sijui kitu gani, sijui kitu gani.
Achana nao, mimi nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Sawa.
Sisi wajane huwa hatujaliwi sana, yaani hatujaliwi, hasa ndugu wa mume. Akishakufa ndugu yao tayari wanaanza kuwaza vijimali na vitu vilivyopo kule ndani. Wamesahau kwamba mimi ndo nilikuwa nahangaika naye. Hawajui kwamba tulikuwa twalala njaa au tufanyaje. Naumia sana kiukweli.
Wache hao wanaokutenga, mimi nitakuwa na pamoja na wewe. Sawa.
Ninyi ndikwetwa Muchuzi Omuzinza Owageta. Butundwe Bukondo Rubanga Burera. Ningimanye miti, ningumanye omubazi, nimbumanya oburogo. Oburogo nimbumanya. Nyina oburogo bw'abakara, Abajita, Abasumbwa, Abasukuma, Abahaya, Abakara bona, abarogo bona, oburogo bwona mbwine. Nyina obwenge, tumia obwenge, amasara ngene n'obwenge mbwine. Na huyu kijana niliyempata, hili ni jembe, ni jembe. Na labda niseme kitu kimoja. Kwa kweli niseme jambo moja kwamba mwezi huu, kila mwezi sasa mavuno yatakuwa yanaongezeka. Maana yake ni kila mwezi nitavuna mahindi, nanasi, kila mwezi nyanya, matikiti, kabichi, hoho. Yani kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi navuna, kwa sababu wapo watu wa kunifanyia kazi. Msimu wa mvua, kiangazi, mimi ni mazao tu. Napiga mazao tu. Nashangaa mimi sina ushirika katika uchawi, niko peke yangu, mimi ni jembe. Tena nakwenda pahala napopataka. Nakwenda chini ya bahari, kwenye misitu mikubwa, chini ya mito, maziwa, miti mikubwa, misitu, naenda na kurudi. Na hakuna jini yoyote ambayo mimi siwezi kumtumia. Jini yoyote naweza nikaongea naye na nikamtumia katika shughuli zangu. Nashangaa unakuwa mchawi huna nyumba. Mchawi gani wewe unakula watoto wako mpaka unakuwa mtu mzima huna watoto? Mimi sitoi kafara wanangu. Mimi sitoi kafara wanangu. Mimi kafara zangu ni majirani. Mtu yoyote nikimuona na muhitaji, lakini pia katika hali ya kumtumia kwenye mambo yangu namtumia. Ninazo nguvu namtumia katika mambo yangu. Katika shughuli zangu, kijana yoyote mwenye nguvu namtumia. Mchawi huna nyumba, huna gari, huna baisikeli, aisee, pikipiki pia. Sasa wewe mchawi gani wewe? Mchawi maskini, huna hela, huna hata account bank. Wanangu wataishi vizuri, mke wangu na familia yangu.
Na labda kwamba hitima tu itakapoisha, huyu mimi ninamkata ulimi, anakuwa kwenye miliki yangu sasa. Kwenye miliki yangu ataishi na mimi maisha yake yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapomtoa duniani. Lakini umma wote unajua kuwa kafariki, ila bado ni mzima na naishi na nafanya kazi zangu mimi na yupo kwenye himaya yangu mimi. Omuzinza, omuzinza. Yaani na furaha na yoyote yule atakuwa na nguvu, atakayekuwa ananifaa kwenye shughuli zangu, basi nitamtumia. Unaitwa nani umesema? Kibo. Igo. Igo sasa. Nimependa ufanisi wako. Nafikiri sasa hapa ndo mwisho wa kuonekana katika macho ya watu wasiokuwa na akili. Uchawi ni maisha bwana, tumetunukiwa. Jamani, uchawi ni maisha. Wachawi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Da, pole sana shemeji yangu kama ilivyokuwa tumetoka makaburini kuangalia kaburi pale. Mnajua upo kwenye kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mumeo. Ila na sisi pia hivyo hivyo kwa sababu yule ni rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya shughuli kwa pamoja kwenye pilika za huku na kule, tunashauriana mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu anaona kama amempenda zaidi yani. Pole sana shemeji yangu.
Lakini kikubwa muombe Mungu tu akupe nguvu kwenye wakati huu mgumu, sababu hata sisi ni nguvu kazi yetu, tuko tunamtegemea kwenye kazi zetu zote.
Kabisa.
Sidhani kama nitampata mwanaume tena kufanana na Vishu. Kiukweli nilimpenda sana mume wangu.
Tunafahamu hilo. Lakini jikaze, pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Usihuzunike sana, sawa?
Shem. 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 Salamu alaykum. Jini yule jini. Hebu sema mimi nishajua huyu atakuwa Maimuna. Maimuna huyu ana majini huyu. Ana majini. Ana majini, tulia kwanza. Tulia ehe. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Huyu ana jini huyu. Ongea basi, ongea tukusikilize.
Nasema yukufa! Nasema yukufa! Hajafa! Hajafa! Hajafa, hajafa hata kidogo.
Kwa hiyo yuko wapi sasa? Yuko wapi sasa? Ha?
Yupo anateseka, yupo anateseka, analimishwa, analimishwa.
Wapi sasa?
Kwa hiyo huwezi kutusaidia tukampata au? Shem vipi? Eh? Uko sawa?
Wanakuwa shamba alafu wanafanyia mchezo, mazingira yaweke sawa. Weka mapilipili, kuja kuweka majani ajabu ajabu.
Mwanya, naomba kawaambie ndugu zangu waje wanitoe kwa yule mzee, mimi nateseka.
Wewe si Mlisho wewe?
Ndo mimi Mwanya, ndo mimi.
Eh, ujafa?
Mimi Mwanya sijafa, mimi sijafa Mwanya, mimi sijafa. Yule mzee mimi anaelimisha kweli kweli. Nakuomba ni Mwanya.
Mwanangu Kigo.
Yaani mimi mwenyewe hapa nimekuja kukwambia kuna ndoto nimeota.
Yaani mwenyewe nakwambia nimechanganyikiwa, maana yake nataka nikuhadisie ndoto.
Ila sikilizia kwanza nikuhadisie mimi.
Kuna kelele tatizo. Mimi nakwambiaje?
Wewe unajua mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimeota ndoto kama tulia nikuhadisia mimi kwanza, au unajifanyia una haraka. Haya, hadisia wewe basi.
Wewe hujui kama mimi naweza kufa.
Hadisia wewe. Hadisia hiyo ndoto yako.
Mimi nimemuota huyu jamaa huyu.
Na mimi mwenyewe unavyoona hapa, nataka nikuhadisie ndoto, ndoto yenyewe ni moto huo mshikaji Mlisho.
Eti ananiambia tumfuate shambani.
Na yeye mwenyewe ananiambia hivyo tumfuate shamba.
Sasa
Oh, ndugu zangu naomba mnitoe sijui na nini, mambo kibao.
hapo unahisi kutakuwa kuna nini hapo?
Kuna nini mabalaa hayo ndugu yangu? Nafikiri tunafanyaje hapa?
Sababu haiwezekani ninachokiota mimi na wewe ukiota hicho hicho.
Hiyo balaa.
Mimi mwanangu nimejitahidi kuweka mafoni. Kila ninachokifanya ni jamaa huyo hapa. Kila ninachokifanya jamaa huyo hapa. Afadhali hata tungekuwa tumemfanyia ubaya, labda tuseme tumemfanyia ubaya.
Yaani mimi naota, yani mpaka muda mwingine kabisa naama natoka kwenye kitanda hivi, nalala kwenye kiti, lakini bado nakuja, ndugu zangu naomba mnisaidie, sijui na nini na mambo kibao. Natoka pale sehemu lola, nalala sehemu nyingine, lakini bado ananifuata tena.
Yaani mimi hapa akili yangu hata make sense.
Hata mimi mwenyewe make sense. I make sense hata kidogo. Yaani nachanganyikiwa kabisa yani. Niko obvious.
Sasa hapo mwanangu unavyoona kutakuwa kuna nini?
Kuna nini hapo unaona tayari kushoka mazingaombwe balaa hii hapa tayari.
Kwa nini tusimfuate mwanangu?
Tumfuate.
Tumfuate yule mzee pale.
Ndugu zangu, njooni mje mnisaidie, mnitoe kwa yule mzee. Mimi yule mzee ananitesa yule.
Hapana.
Naombeni mje mnitoe. Njooni mje mnitoe kwa yule mzee, mimi ananitesa, anaelimisha. Sasa mbona mnanikimbia? Kwa nini sasa ndugu zangu nyie mnanikimbia?
Mara mandoto kibao, yani muda mwingine nakuwa sileni nachanganyikiwa unajua. Yaani muda mwingine mpaka napagawa najua nipo mji gani hapa?
Yaani hata mimi sielewi kwa sababu kifo alichokufa ni cha kawaida, tuna tulikuwa wote pale siku ile.
Oya, muda mwingine kama movie mwanangu, natamani hata nihame huu mji yani. Natamani hata nihame, yani sielewi unajua. Unajua kupagawa? Yaani napagawa kinoma noma yani. Yaani sijui hata nifanyaje yani.
Sababu tungemfanyia kitu kibaya pale siku ile, tungesema labda tulimfanyia kitu kibaya. Hakuna chochote tulichomfanyia.
Oyo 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 oyo. Waja tu. Waita.
Kama kawa.
Tena afadhali. Mambo yanasema.
Mambo ya semi ndugu yangu, mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi tunapagawa tuelewi, yani mji kama vile unachafuka, yani machafuko, si unajua kama tuko Somalia.
Vita kila siku. Haina tabu sasa. Sasa wanangu, mimi nimekuja kuwaambia au kuwaelekeza, kuwahabarisha.
Mm. Ndio.
Jamani, Mlisho hajafa.
Umeona Kigo?
Sasa hiyo jingo ya makalanga we hajafa. Eh?
Tunaona vitu ambavyo nilikuwa kuzungumza hapa na watu tuletea hivyo hivyo, umeona? Nakwambia kuna balaa hapa kati.
Lakini unajua huyu anakuwaga miayusho tu, usikute hapa sasa anatuchuza tu.
Mimi sinawaambia kwa sababu mimi muda si mrefu nilikuwa nalima nyumbani hapo.
Mm. Ndio.
Kuna miti mdizi kule, kuna misi na minyanya ile na pilipili. Eh?
Ndio.
Sasa safisha mwanangu, mara mzigo huo umeingia. Kama zombi jamaa kaingia nikaona Ambia mwanangu mimi sijafa mwanya, kaambie ndugu zangu, mimi si ndo ana faida.
Ndio.
Nikaona ngoja nende. Navyokwambieni yupo. Anasema analimishwa. Na wewe sijui babu gani.
Analimishwa na nani wewe?
Mimi namjua kuna mzee sijui anasema mwenyewe mzee analimisha, ananivunisha mimi punga na mahindi.
Ah. Oya, hao atakuwa ule mzee mchuzi yule.
Kumbe
Sasa hapa mimi ndo inaniingia akilini. Ujue toka hapo yule hakuna hata siku moja mzee alotuita.
Ndio, na yule mzee sisi ndio vibarua wake wakubwa. Na tangu mshikaji wetu wa afya ajaje kutufuata tukamlimie mpaka leo hii kimya, basi yule mzee atakuwa amemchukua msukule yule. Kuna kitu hapa kati, yule mzee amemchukua msukule, mzee mchawi yule atakuwa.
sasa ndo atakuwa huyo. Eti sasa cha kuwasaidia jambo la msingi na mfereji. Kuna mtaalamu mmoja yuko hapo anaitwa Mzee Banja. Sasa yule mzee yule kafa, mjukuu wake sasa we noma huyo. Kwa mambo ya mada noma huyo.
Mtaalamu unazungumzia mganga wa jadi, si ndio?
Mganga huyo anatisha huyo jamaa.
Sasa tatizo nini? Hayo masuala yanataka pesa, sisi hatuna pesa bwana kwenda kumtoa.
Ndio si unauza chochote mwanangu, si bwana una faida.
Oh.
Alafu kuzungumzia hela ndo
Chochote nyinyi mauza.
Da.
kuzungumzia hela hapo sasa ndo kipengele.
Mwanangu mimi nikaenda kwa mama Dija hapo kuangalia maharage maana.
Sasa si bora ndio tuongozane.
Wapi?
Sio kwa mzee Banja.
Hata mimi sendi. Mimi nenda kwa mama Dija kuangalia maharage njaa nauma nyewe vipi?
Kigo.
Hiyo mwanangu ndio hivyo mimi nawaambia kweli. Wengine.
Unajua ana mapepe lakini unajua uko serious kwa masuala yake.
Sasa hapo wewe ulikataa ushauri wa watu wawili. Kwa hiyo utaenda mimi nitabaki.
Sasa ushauri watu wawili watu watatu, hem twende bwana huku.
Wewe utaenda mimi nitabaki. Au unatakaje? Wewe ulikataa lakini au?
Sasa tunapigana.
Mimi nikwambia twende wawili. Au ulikataa? Ah, twende.
Bwana, asante sana kwa kunikaribisha. Mimi nimekuja hapa lakini so kuja kwamba nipafahamu mimi mwenyewe, kuna mtu amenielekeza hapa. Ameniambia nikija hapa utanisaidia matatizo yangu.
Tegela
Si mganga bwana, kuna ndugu yetu ambaye tulikuwa tunashughulika naye kwenye mishughuliko yetu ya kila siku. Amekufa kwenye
amekufa baharini.
Ndio, amekufa baharini.
Tegela, mlikuwa wenyewe mmetoka shambani, mpo watatu, wenyewe mnanawanawa, ghafla ukaona anapelekwa huku, anarudishwa huku, anavutwa.
Ndio. Ndio. Tulikuwa tunatoka shamba, tulipitia pale kwa ajili ya kunawa miguu turudi nyumbani.
Tegela, yule hajakufa. Yule mtu yupo kwa bosi wenu yule yule alowaacha. Kipindi mnachukua lile jembe lilikuwa sio jembe, na pale akili yake tayari ilishachanganywa, kwa sababu alijisifu anajua kulima sana. Alijisifu yeye ametoka mbali kwenye kulima.
Ndio.
Mzee akasema hapa hapa na nyinyi akawaacha kwa sababu nyinyi ameona mashororo, hamwezi kazi. Lakini yule mpaka sasa hivi analima eka kwa siku moja anamaliza. Tegela.
Kwa hiyo mganga, unataka kuniambia utatusaidiaje? Maana hatuelewi tufanyeje yani.
Hii kazi ni kubwa kijana wangu.
Kijana wangu, kazi ni kubwa, anaweza akafa mtu akafa Masai. Tegela,
Maana yule ana familia, familia inamtegemea na ndio kichwa cha familia pale nyumbani.
hii kazi kwa gharama huiwezi, labda nikusaidie.
Tusaidie mganga. Mimi sina cha kukulipa, tusaidie.
Maana ungeenda kwa makaranga angesema vakuku hata 6 na nazi 30. Ungeenda kwa Mwinyi hapa angewadondosha mbuzi na ng'ombe. Lakini mimi nataka nifanye taratibu. Unakumbuka siku anakufa ilikuwa ni saa jua la saa 7 jua la
Ndio, ile ilikuwa ni saa 7 mchana, tulikuwa tumedamkia asubuhi kwenda kulima shamba, tulipofika jua likawa kali, tukabidi turudi nyumbani, ndio tukapitia pale tukaenda tukanawa miguu.
sasa hii kazi tunaifanya leo jua la saa 7 ya leo,
Na maana saa 7 ya leo itakuwa vizuri, nitashukuru sana mganga.
kwa sababu ukitoka tu anakuona na huna ujanja kumfanya kitu chochote. Sasa basi, nataka saa 7 uje na yule mke wake aje kumchukua mme wake, na sitaki chochote, hamna uwezo nyinyi.
Sawa. Sawa, hiyo haina shida.
Tafanya kitu yule mradi asifanye kitu chochote kibaya. Inamisha kichwa chako hapo. Tegela, wakanga moyo ache wenye meno atafune. Tegela. Hakuna.
Ondoka. Shazalilika sasa.
Pole sana mume wangu.
Mimi nashukuru. Asante mke wangu.
Maana ile hali. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, utafanyaje?
Unajua mke wangu, katika maisha unapokwenda kwa tajiri yoyote yule, kikubwa tu ukifika wewe utumie tu rasilimali zake, lakini usitake kutafuta kwamba zile mali kazipata vipi.
Yaani hapo wanavyosema kwamba eti kazi ya Mungu haina makosa. Hapana. Kuna zingine huwa ni kazi za shetani au kazi za binadamu. Tumekuosha wewe. Tumekuvesha nguo wewe. Naona jeneza lile laenda wewe. Mpaka makaburini wewe. Haya, leo hii hapa tutasema kazi ya Mungu, kazi ya shetani.
Mimi nafikiri kikubwa mke wangu tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. So Mungu yeye ndio muweza wa vyote. Umeona? Mungu yeye ndio muweza wa vyote. Alafu yule mzee mimi nafikiri kwamba kafanya vile kwa mahitaji yake tu yeye mwenyewe binafsi kujiridhisha.
Yule baba ninavyomwangalia, ninavyomchukulia yule baba, hata simpatii picha.
Unaona? Mimi nafikiri hata unapokwenda kwa tajiri yoyote hapa duniani, unapofika wewe tumia tu rasilimali alizokuwa nazo, lakini usitake kujua kazipata vipi. Yaani hilo ndio.
Na wewe upunguze kulima. Maana wewe kujilimisha sasa asubuhi, mchana, jioni, wewe huna muda wa kula. Umeona kazi alokufanyia sasa.
Mimi nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya kuboresha ufanisi wa kazi yangu.
Umeipata sasa, umeona?
Kwa sababu unapoboresha kazi yako, hata bosi pia katika malipo anaweza kukulipa pasipokuwa na kinyongo.
Kinyongo chake umekiona sasa.
Lakini mke wangu wewe acha tu. Yaani nilikuwa nalima usiku mchana, mpaka muda mwingine nalala mle shamba. Anakuja ananipiga bakola mimi yule mzee.
Ila nikimwangalia wala hata simfikirii. Yaani simuwazii kabisa kwamba alikuwa na tabia namna hiyo.
Ndio hivyo, unajua kila mwanadamu ana jinsi ambavyo alivyoumbwa. Kwa hiyo huwezi ukamfikiria hivyo ambavyo unavyoweza ukaweka wewe fikra. Sawa. Lakini mimi namshukuru Mungu. Yaani nafikiri kikubwa mke wangu tujikithirishe tu na ibada. Tujikithirishe na ibada, tufunge sana, tuamke visimamo vya usiku mke wangu, tuswali sunna. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo kwamba vinaweza vikaja vikatusaidia. Tusahau kuisoma Qur'ani mke wangu.
Ukweli kabisa.
Sawa. Basi sawa, mimi nafikiri kwamba Kuna lile jembe lake, ngoja nichukue hapa nimpelekee.
Unaenda tena kule kule, unaenda tena.
Ile ilikuwa ni akili yake tu, lakini mimi acha tu nimpelekee, kwa sababu hata hivyo ilikuwa ni hitaji la mganga. Mganga kanambia nichukue nimpelekee pasipo kumuogopa. Kwa hiyo haina jinsi, yani acha tu mimi niende.
Basi sawa.
Ila sitochelewa kurudi mke wangu.
Haya sawa, ndo uwahi sasa, uji wote yale nshanda.
Oh, haina shida basi.
Bure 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 kabisa. Sasa mbona bure, mbona bure? Sasa nguvu mbona hamna, mbona nguvu hamna?
Habari mzee.
Shida yako?
Ah, mzee, nimekuletea jembe lako hili.
Ile jembe langu?
La kwako hili mzee wangu.
Sawa. Kweka.
Ah, mzee asante sana. Sema nini? Kilichokuponza wewe ni jua la saa 7.
Jua la saa 7.
Na mganga wangu hana shida na wewe ya kukuua. Anakuacha tu uendelee na maisha yako.
Mganga.